Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 7 hadi tarehe 8 Septemba mwaka 2016. Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 795,739 wa shule za msingi walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 422,864 sawa na asilimia 53.14, na wavulana walikuwa 372,875 sawa na asilimia 46.86. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mitihani hii, watahiniwa 811 walikuwa na uono hafifu, lakini watahiniwa 95 walikuwa ni watahiniwa wasioona. Watahiniwa 789,479 sawa na asilimia 99.21, hawa ndio walifanikiwa kufanya mitihani hiyo kati ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa, wakiwemo wasichana 419,932 na wavulana 369,547. Watahiniwa 6,260 sawa na asilimia 0.79 hawakufanikiwa kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa. Kwa ujumla niseme kwamba jumla ya watahiniwa 555,291 kati ya watahiniwa 789,479 waliofanya mitihani hii wamefaulu mitihani yao. Watahiniwa hawa wamepata alama 100 na zaidi kati ya alama 250 walizokuwa wanatakiwa kuzipata. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 70.36. Kati ya watahiniwa hawa waliofaulu, wasichana ni 283,751 ambao ni sawa na asilimia 67.59, wakati wavulana wako 271,540 sawa na asilimia 73.50. Mwaka jana, mwaka 2015, watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 67.84. Hivyo kuna ongezeko la ufaulu kwa asilimia 2.52. Mchanganuo wa ufaulu unaonyesha wazi kwamba watahiniwa waliopata daraja la kwanza, yani daraja A, wako asilimia 2.14, daraja la B wako asilimia 17.95, daraja la C wako asilimia 50.27, na hivyo kufanya waliopata daraja la kwanza hadi la C, yani waliofaulu, kuwa asilimia 70.36. Mchanganuo wake mtauona kwenye jedwali mtakalopatiwa. Lakini takwimu za matokeo vile vile zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya sayansi na maarifa ya jamii umepanda kwa kati ya asilimia 4.06 na asilimia 14.76 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo kwa mwaka wa 2015. Kwa masomo ya Kiswahili, hisabati na Kiingereza, ufaulu wake umeshuka kwa kati ya asilimia 0.39 na asilimia 12.51 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo matatu kwa mwaka wa 2015. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambapo ufaulu wake umekuwa ni asilimia 76.81, na somo ambalo wamefanya kwa kiwango cha chini sana ya ufaulu ni somo la English Language lenye ufaulu wa asilimia 36.05. Mchanganuo wa ufaulu mtaona pia katika jedwali mtakalokuwa mmepatiwa. Watahiniwa bora kitaifa 10 ni hawa wafuatao. Na watahiniwa hawa wanapatikana kwa kuangalia mtahiniwa aliyepata alama nyingi zaidi kuliko wenzake katika alama 250 walizokuwa wakishindanishwa kwenye masomo matano waliyofanya.
Wa kwanza tunaye Jafet Elias Stefano wa kutoka Kwema, hii shule iko Shinyanga. Wa pili ni Jamali Ali Athman kutoka Kwema, Shinyanga. Tatu Enoch Daudi Bundala, Kwema, Shinyanga. Nne ni Justina Pius Gerard, Tusiime, Dar es Salaam. Tano ni Shabani Hussein Mavunde, Tusiime, Dar es Salaam. Sita ni Jacobo Teodeo Wagine, Kwema, Shinyanga. Saba ni Isaac John Isaac, naye huyu ni Kwema, Shinyanga. Nane tuna Daniel Manase Kitundu, Kwema, Shinyanga. Tisa ni Benjamin Benevenuto Shabu, Kwema, Shinyanga. Na 10 ni Azad Feluz Ayatullah, Kaizilege, Kagera. 10 bora kitaifa, ya kwanza ni Kwema, hii iko Shinyanga. Ya pili ni Loken Hill iko Shinyanga. Ya tatu ni Mugini iko Mwanza. Ya nne ni Fountain of Joy iko Dar es Salaam. Ya tano ni Tusiime iko Dar es Salaam. Ya sita ni Mudio Islamic iko Kilimanjaro. Saba ni Atlas iko Dar es Salaam. Ya nane ni St. Achilles iko Kagera. Ya tisa ni Gift Skill iko Dar es Salaam. Na ya 10 ni Camel iko Morogoro. Tukiangalia shule ambazo ni za mwisho hazikufanya vizuri sana katika kundi hili la shule zenye wanafunzi 40 na kuendelea, ya kwanza kwa chini kabisa ni Mgata iko Morogoro. Ya pili ni Kitendu kutoka mwisho iko Morogoro. Tatu ni Lumbachini iko Morogoro. Ya nne ni Zege iko Tanga. Ya tano ni Kilole iko Tanga. Sita ni Magunga iko Morogoro. Saba ni Mchinila iko Manyara. Nane ni Mwabalebi iko Simiyu. Na tisa inaitwa Ilorienito, hii iko Arusha. Na 10 ni Chohero iko Morogoro. Lakini tukiangalia mpangilio wa mikoa iliyofanya vizuri, mikoa 10 bora kitaifa. Mkoa wa kwanza ni Geita, wa pili ni Katavi, wa tatu ni Iringa, nne Dar es Salaam, tano Kagera, sita ni Mwanza, saba ni Kilimanjaro, nane ni Arusha, tisa ni Njombe na mkoa wa 10 ni Tabora. Halmashauri 10 zilizoongoza kitaifa, halmashauri ya kwanza ni Mpanda Manispaa, ya pili ni Geita mji. Tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa ufaulu umeongezeka kidogo kwa asilimia 2.52 ukilinganisha na ufaulu wa matokeo haya mwaka 2015. Aidha, ufaulu wa watahiniwa katika masomo ya Kiswahili, maarifa ya jamii na sayansi uko juu ya wastani. Yaani kwa maana ya kwamba watahiniwa waliofaulu ni zaidi ya nusu ya watahiniwa waliofanya mtihani ule. Kwa ufaulu wake uko juu ya wastani. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba ufaulu katika masomo ya lugha ya Kiingereza na hisabati uko chini ya wastani. Na hii inaonyesha sasa kwamba jitihada za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba kiwango cha ufaulu katika masomo kinaboreshwa zaidi kwa minajili ya kuinua elimu yetu nchini. Baraza la Mitihani itafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa machapisho kwa ajili ya kusambazwa kwa wadau wote na walimu wetu katika shule zote za msingi nchini ili yasaidie kuhakikisha kwamba ni maeneo gani wanayaimarisha katika ufundishaji wao kwa ajili ya kuboresha elimu yetu. Baraza linawapongeza sana wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kumaliza elimu msingi, hususani kwa kuzingatia kanuni za mitihani wakati wa kufanya mitihani yao. Matokeo haya ya mitihani tuliyotangaza sasa hivi yanapatikana sasa hivi kwenye tovuti mbalimbali Tovuti ya Baraza la Mitihani, tovuti ya Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI,